Hello, what's up? Karibuni tena kwenye channel yangu. Leo nimeletea pishi la wali wa nazi, wali maua. Sio wali wa nazi tu, wali maua. Hii ni nyama yangu ya kiuno, ni tamu sana. Napenda sana nyama ya kiuno na iwe imenenepa, utaenjoy. It's very very tasty. Karibuni jikoni kwangu, uwe na mimi hapa. Nimeweka tangawizi, ginger, nimeweka na bay leaf, nimeweka na ndimu, nimeweka na chumvi, nitachemsha nyama yangu mpaka iwe tayari. Okay, hapa nimesaga nazi kwa ajili ya ubwabwa. Here in Dar es Salaam we call rice ubwabwa when it cooked. We call ubwabwa ukiwa umepikwa. Na Arusha wanaita wali. Yes. So, hapa ninakamua tui langu la nazi kwa ajili ya kupika wali maua ama ubwabwa maua. Nitapasha tui langu la nazi kwa sababu ninataka liwe na moto. Wakati ninapopika ubwabwa wangu nisilazimike kuweka tui la baridi. So niliweka sufuria jikoni, imepata moto, so nimeweka tui langu la nazi. As you can see guys, tui la nazi ni lizito, sio jepesi. Yes, nimekamua nazi kubwa ya haja. So na usiache nazi yako ichemke, no, iwe tu na moto, isifikie hatua ya kuchemka itakatika, iwe tu na moto. So nimeshajiridhisha hapo imechemka, nitaweka kwenye jagi langu tayari kwa kuanza kupika. Hii ni sufuria yetu ambayo tunaenda kupikia wali wa maua. Okay, so nitaweka mafuta. Yes, nitaweka mafuta then nitakuja nitaweka mboga mboga zangu. So stay tuned, angalia venye napika ubwabwa wangu wa maua, wali wa maua wa nazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ujifunze. Naamini hautajuta. Please usisahau kucomment, like, share and right now tunavyoongea, hebu click hiyo button ya subscribe. Yes, subscribe to my channel guys. Subscribe to my channel in order that I can go viral and many people will know me. Okay guys, just know that I love you na ninafanyia video kwa ajili na mapenzi. So hii hapa ni njegere na carrot. Siweki nyingi sana kutokana na watoto wangu hawapendi wali wa maua, so huwa naweka kidogo kwa mbali ili wasije wakashindwa kula. Lakini kama watoto wako wewe ama nyumbani hauna shida ya kupika wali wa njegere na maua, basi unaweza ukaweka nyingi kuliko mimi. Mimi nimeweka kidogo tu, nilikuwa nimenunua njegere kidogo, so niliweka kidogo kama nusu glasi fulani hivi, yes, na karoti moja. Yes, na huu mchele wangu ulikuwa kilo 1.5. Yes, ulikuwa ni kilo 1.5. Kwa hiyo kama wewe unapendelea basi njegere nyingi na karoti nyingi, unaweza ukaongeza, inapendeza zaidi kuliko ukiweka kidogo hivi. Lakini mimi kwa sababu niko na watoto hapa na hawapendi njegere na karoti kwenye wali kama hivi ninavyopika. Kwa hiyo unakuta ukipika unawalazimisha kuleni kuleni. Kwa hiyo hapa naweka chumvi, nimekoroga, nimegeuza wali wangu mpaka nikajiridhisha umemeza mafuta, uko sawa, umeiva. Hebu uone, unauona, yani umeshanyonya mafuta, uko sawa. Huu ndio muda sasa wa kuweka tui la nazi. So nitaweka tui langu la nazi. Nitaweka tui langu la nazi, niache wali wangu uchemke uive. Yes. Endelea, kuna kitu kipya hapo utajifunza kizuri sana. Usipike wali kama mazoea, unachemsha tu na tui la nazi, umemaliza. No. Kuna ka ingredients kanabadilisha kila kitu. Just stay tuned, subscribe to my channel, share with your friends, comment, like, na please watu wenye mko na bad energy, I don't want you here in my comment section. Please just share love, spread love. Usikuja hapa na bad energy. Yani sijui niseme aje, but nachukua muda mwingi sana kurecord this video and there is someone atakuja hapa aanze kuongea, sijui anaongeaje. Sipendi. Just come here with love. Here we just share love, peace and harmony. Okay. So angalia ubwabwa wangu vile unavutia. Yes. Sasa hii, this is my secret eh. Hii ni cumin seeds. Sisi tunaitaje kwa Kiswahili? Tunaita uzile. Zanzibar wanaita uzile. And here in Dar es Salaam we call it tunaita nini? Tunaita nini guy? Jina inanitoka. Binzari nyembamba. Tunaita binzari nyembamba. So nimeweka binzari nyembamba. Hakikisha unaweka binzari nyembamba wakati wa mwisho pale wali wako umebaki kidogo kuiva, ukiwa na kiini kwa mbali. Usiweke mwanzoni, wali wako utabadilika rangi. Yes, usiweke mwanzoni, weka tu pale unakaribia kuiva. Okay, so nimegeuza wali wangu and I'm satisfied. Nimeacha hapo ukae vizuri, then tutakuja kuendelea na kupika mboga yetu. As you can see, nani yangu iko vizuri. Yes, ubwabwa wetu uko vizuri, umeiva vizuri kabisa kama unavyoona. Hebu check ulivyoiva vizuri, umeiva vizuri. I wish ungesikia unavyonukia. Unanukia utamu. So nitaendelea kuufunika for dakika 2 3. Yes, ili ukae sawa kabisa. Then tutaendelea na mapishi yetu mengine ya kupika sotojo. Hebu sema sotojo. Ehe, sasa nimebandika sufuria yangu jikoni kwa ajili ya kupika sotojo lenyewe. Hakikisha unakaa mpaka mwisho kuangalia video hii ili uweze kujifunza. I'm very sure you'll never regret about watching this video. Okay. Okay, vitunguu vyetu tumeweka jikoni sasa baada ya mafuta kupata moto. Tutavipika mpaka viwe golden brown, yes. Tutapika mpaka viwe golden brown. Vikishakuwa golden brown, tutaendelea na pishi letu. Hii ni ile nyama yetu ya kiuno. Hebu cheki ilivyonona nzuri, inavutia. Kuna bay leaf zetu kule zinaonekana. Nyama ya kiuno ni nzuri sana, it's very tasty. Shida yake bana, ina mifupa. Yes, alafu sasa ukakosea ukamtuma bodaboda nyama utafurahi. Juu anaekeaga mifupa yote, but ukienda mwenyewe at least unaweza sema usiniekee mifupa nini na nini na nini, but nyama ya kiuno inakuwaga na mifupa, but it is tasty. Hebu niambie unapenda nyama sehemu gani? Mimi nyama ninayopenda ni sehemu ya kiuno. Sijui nimeeleweka hiyo Kiswahili. Yaani unakuta kuna mtu anapenda nyama ya mbavu peke yake, mwingine ya mguu, mwingine anataka nyama ya sijui inaitwa salala. Mimi na prefer nyama ya kiuno. Yes, naonaga inakuwaga ni tamu na pia ni laini, haichukui muda mrefu kuiva, inaiva vizuri. So vitunguu vyetu vimekuwa golden brown, tumeweka nyama yetu, tumegeuza vizuri. Hebu ona, cheki inavyovutia jamani. Unaacha vizuri kitunguu maji chako kinaingia vizuri kwenye nyama, inajirosti kwa muda. Baada ya hapo sasa ndio utaweka kitunguu saumu. So tumeweka kitunguu saumu chetu, tutaacha kijirosti na nyama kwa dakika 2. Yes, kipe dakika 2 iingie vizuri, kitunguu saumu chako kiingie vizuri kwenye nyama. Okay guys. Yes, hapa nakoroga kuhakikisha kitunguu saumu kimespread vizuri ndani ya nyama. Angalia nyama inavyovutia eh. Unaweza ukaitoa ukaila tu hivi. But sisi tunatengeneza sotojo, so we have to be patient, okay? Angalia nyama inavyovutia, nyama inavutia, ila bwana nimekereka tu, ina mifupa. This time around nimepata mifupa, ina mifupa mingi, ina mifupa mingi, but I don't mind that too much. Ni bora nipate kitu very tasty. Na mi pia napenda mifupa, yaani nyama isipokuwa na mifupa si enjoy sana. Kuna kale kanyimbo kanaimbaga vunja mifupa bado meno iko, si mnaijua eh? Utakuja kupoteza muda wako eh. Right now tunaweka biringanya. Hebu sema biringanya. In English what do you call it? Eggplant. It's very tasty. Inafanya mchuzi wako ukawa mzito sana. Kama hutaki mchuzi mzito basi don't use it. Ama unaweza tumia moja tu kwa ajili ya taste. Biringanya inakuwaga na ladha fulani so unique, so amazing. Alafu inanukia, mchuzi wako unanukia. Kuna namna, yani sijui nieleze vipi, but for me biringanya is the best kutumia kwa sotojo langu, okay? So tunaweka biringanya, unafuatilia hizi step. I'm telling you, ukifuatilia hizi step utakula kitu so amazing. Uwe na maji yako kidogo, unaongeza kidonyo kidonyo, so unaweka supu. So unaangalia hapo hakuna supu, ilikuwa inashika chini, so nimeweka maji kidogo. Na make sure ukifika kwenye hii step usiweke moto mkali, uwe na moto mdogo tu ambao unaweza ukafanyaje ukapika mboga yako vizuri. Yes, na moto mkali sio kupika. So ukiwa unapika hakikisha moto wako uko medium size ili chakula chako kiive vizuri. Right now tunaweka waru, eh? In my mother tongue we call waru, waru, viazi mviringo. Viazi mviringo, yes. Tunaweka viazi mviringo kwenye mchuzi wetu, bado naendelea kuongeza vimaji kidogo kidogo. Why am I doing this? I'm doing this because I don't want my stew to my nyama Nyama yangu ikaze iwe ngumu, no. Ukisema unapika hivi moja kwa moja utakula nyama yenye imekaa kama ilichoma kwanza ndo ikaeka. Okay, tunaeka beef masala right now. Yes, hii ni beef masala. Tunaeka beef masala kwa nyama yetu, then tunaeka carrot. Unafuatilia kipenzi? Yes, then tunaeka carrot yetu. Tutaipa pia muda karoti pia iive. Naongeza vimaji tena kidogo. I think moto ulikuwa sio mpole hivyo, na pia nilikuwa nina haraka, but take your time ukiwa jikoni. Yes, muda ulikuwa umeenda. I have to cook for my kids and the same time I have to do video for you guys. Mm-hmm. So ka secret ndo haka, kuaga na maji yako kidogo ya kuongeza kidogo kidogo, ama kama supu ni nyingi basi unaweka supu. So umeona mpaka hapo hakuna mchuzi, tunaweka vimaji kidogo, tunakataa nyama yetu istick kwa sufuria. So sasa hii ninaweka nyanya. Yes, sasa hii ninaweka nyanya, nimezikata tu slice nyembamba nyembamba, naweka nyanya, nitakoroga vizuri, nitafunika, nitaipatia pia muda na yenyewe iive. Jikoni kila kitu tunakipatia muda step by step, step by step. Yes, tunakipatia muda iive. Umeona nyanya yetu inaendelea kuiva vizuri kwenye mchuzi wetu na ikiendelea kupata the all flavors we have put in. Okay. Okay, do you see what I'm seeing, guys? Mm. Kitu kinaita tukiwa tunanitoa hiyo mfuniko wake. So right now nyanya zimeiva iva, nitakoroga, bado hazijaiva zikamalizika kabisa, but nitakoroga niweke sawa, then tuje tuweke karoti yetu. Nitaweka karoti hizi, karoti nimekata julienne style. Yes, unaweza ukakata karoti vile upendavyo. Vile tu ambavyo utasikia raha ukiona kwenye mboga yako. Unaweza ukakata round, unaweza ukakata cubes, unaweza ukakata julienne kama mimi. It's up to you. Right now nimeweka pilipili hoho, pia nimezikata na cubes style. So ninaweka pia na Royco mchuzi mix. I love Royco. Yes. Nimeweka Royco mchuzi mix kijiko kimoja, hakijajaa ile full, kimejaa tu kawaida. Si mmeona vile nimeweka? Yes. Nitaweka na soy sauce kifuniko mbili. Yes, soy sauce kidogo just to spice up my nani sotojo. Yes, sotojo bila soy sauce haiendi. So nimeweka soy sauce kidogo. Yes, ku spice up my sotojo, then we are good to go. Nakoroga, nitakoroga vizuri nihakikishe Royco yangu imeingia kwa mboga. Kuna wenye wanapenda kukoroga na maji, but me I prefer this way. I prefer to kuweka hivyo na kukoroga hivyo, yes. Mm-hmm. I prefer kuweka hivi na kukoroga na koroga vizuri kabisa kabisa kabisa. Nisikie imeenda vizuri. So here is our secret for today. Hebu sema secret. Yes, this is our secret for today. Tunaenda kuweka kitu kinaita makweme. Do you know makweme? Haya makweme yana benefit nyingi sana. Sijui sana Wapare wanayatumia sana as dawa, kama dawa, but mi sijui sana, but all I know ni kitu kizuri sana cha kuweka kwenye mchuzi wako. Unaweza kuweka kwenye mchuzi wa nyama, samaki, kuku, mchuzi wowote ule unaweza ukaweka hata kwenye ndizi. Yes, na hii ukiwa mzazi, ukijifungua, ukiwa umepata mtoto, zinapondwaga hizi alafu sasa zinawekwa kai. Na njia nzuri ya kutumia makweme, kata kama ninavyokata mimi, yes. Kata kama ninavyokata mimi, alafu uweze kuiponda. Ukiiponda moja kwa moja itakusumbua kutoka. Yes, kata kama ninavyokata mimi, then ndo utoe na kisu hivyo. Are we together? So tutaponda mpaka iwe laini, alafu tutaweka maji. Ponda kabisa, hakikisha imepondeka vizuri kabla uweke maji. Kama utakuwa na maji ya vuguvugu, it's good, ni vizuri zaidi. But kama huna unaweza weka maji tu ya baridi. Hii ni kama nazi but si nazi. Lakini ni kama nazi vile unaiona, yes. Mbili tu zinatosha. This is 1 kg ya nyama na tumeweka tu mbili. So mbili peke yake tu zinatosha katika nyama yetu hii ya leo. Yes, kwa hiyo tutaweka maji, alafu tutakoroga vizuri.
Tuhakikishe iko sawa, then tutaimimina kwenye mchuzi wetu. Unaona jinsi inavyokaa, unaweza ukafikiri umeweka nazi, but si nazi. Haya yanaitwa makweme, yanafanya mchuzi unakuwa mzuri, unakuwa mzito. Kama wewe hupendi mchuzi mzito, basi usiweke, but mi napenda mchuzi mzito na napenda niweke supu ya kutosha. Alafu ukiwa na haya makweme sasa, yanafanya hata kama umeweka supu nyingi, yanafanya mchuzi unakuwa mzito. Are we together? Tuko pamoja, yes. Nimeonja chumvi nikasikia chumvi bado haijatosha, so nitaongeza chumvi kidogo kwa ajili ya kupata ladha. Hii ndo mkubwa wa jiko, yaani chumvi ndo mkubwa wa jiko. Ukipunja chumvi hata kama umeweka viungo vya namna gani, haiwezi kusikika. Basi chakula chetu kipo tayari, sasa hivi tunaenda kupakua. Tutapakua vizuri, tunapakulia tu jikoni, yes, tunapakulia jikoni. Kama nilivyowaambia nyama ya kiuno ni nzuri, lakini ina mifupa. Make sure ukitaka nyama ya kiuno, nenda mwenyewe. Unamwambia yes, nikatie hapo hapo, lakini ukimtuma boda aisee utalia kama nilivyosema. Kwa hiyo hapa napakua chakula changu mwenyewe. Embu angalia kinavyovutia jamani. Unaweza ukapika vizuri sana, lakini ukaharibu mwishoni usipopakua vizuri. So hakikisha unapakua vizuri sahani yako ipendeze, imvutie mlaji. Embu angalia chakula kinavyopendeza, embu angalia. But naangalia naona no way bwana. Mbona kama nimejipakulia mifupa? I love mifupa. But nimeona hapa nimepakua mifupa. Ngoja nipunguze mfupa. Hapo nimeshika hela jamani, kuna mtu alikuja kunisalimia. Kuna watu walikuja kunisalimia kunipa pole jamani kwa kuuguza mwanangu. Kwa hiyo kihela kile nilikuwa nimeshikilia bado mkononi jamani. Hebu angalia nina mtoto nauguza lakini still natengeneza video kwa ajili yenu. So please usiache kulike, comment, subscribe, share. Kwanza chenye naomba tu support my channel by subscribing. Usiondoke bila kusubscribe. Na you guys jamani, mnaangalia video you don't like. Kwani ukilike itakuondolea nini? Just spread some love by liking my videos. At least hata nijisikie poa kwamba my effort haiendi bure. Kuna some people out there, they show me some love. You just shower me with your likes, comment, share and subscribe. I love you. I love.